Walikuja saa 7:30. Walivyokuja hapo wakagonga mara moja. Wakigonga mara moja nikafungua, nikasema ni baba mkwe. Nilivyofungua pale wajue nilivyotoka nje, nikitoka sio baba mkwe. Nikitoka akasema haya, mume wako yuko wapi? Kawaambia hayupo. Nilivyoambia hayupo, akayasema akaenda wapi? Hayupo. Akasema tuingie ndani. Akaingia ndani. Walivyoingia ndani hawamuoni, wakapanda huko darini, wakaingia huko chumbani. Walivyoingia chumbani wakamkuta, wakimkuta chumbani wakamburuza na hapa sebleni. Walivyomburuza wakaingia wawili, wakiingia wawili pale wakanivamia, wakanibaka pale, halafu chini ya godoro, yani hata kitanda kime nani hizi nani chaga za chini hizi zimevunjika. Zilivyovunjika pale wakafanya wanalofanya, yani mjomba hata sasa hivi, yani mjomba sijui itakuwaje kwa sababu sasa hivi yenyewe tumbo linaniuma, kiuno kinaniuma, sijui mjomba, yani sasa hivi yani nasikia hata wasiwasi kwa sababu sasa hivi magonjwa ni mengi. Walivyoingia hapo mjomba akachukua 525,000. Kitanda hadi kikaanguka, lakini nikafanikiwa kuchukua vifungo vyao tulivyogombana hapo, nikachukua vifungo vyao navyo sasa hivi hapa. Hivi hapa mjomba ndio ushahidi wao. Walivyogombana nikawashika kwenye makoti yao nikavunja hivi vinani hapa. Nikasema ndio ushahidi wao.
Jana ilikuwa tumelala usiku saa 7, nikasikia huko nje mbwa wanalia, wakilia hapo nikasikia mbona kuna watu wanagonga. Walivyogonga kamwamsha, kamwambia kuna watu wanagonga huko nje, kaniambia, tukasikia hodi, fungua. Walipofungua akasema tunafungua, tukazani ni jirani zetu, labda kuna tukio lililotokea. Nilivyofungua hatujafungua bado, tukasikia mlango unapigwa, mara tukaona watu wako wameshaingia ndani. Walivyoingia wakamwambia toka, walivyomwambia toka, bado anajiandaa, kawaambia ngoja nivae nguo, bado hajavaa nguo. Wakapiga dirisha likaingia mpaka ndani. Walivyoingia akapigwa hapa kwenye uso. Mimi bado ninaanza kupiga mayowe. Nilivyopiga mayowe wakamvuta huku nje, wakanivua nguo, wakanibaka. Walivyonibaka wakiingia ndani. Wakiingia ndani, walivyoingia ndani kulikuwa kuna 400,000 kwenye begi. Nikiingia asubuhi nikiangalia hela hamna. Walivyonibaka pale wakamburuza, wakampiga hapo ndani, walivyompiga wakamnyanyua wakampeleka kwenye gari. Nilivyoenda mkawafuatilia wakanipiga hapa kwenye tumbo, hata sasa hivi nina vidonda. Ndio hapo wakamweka kwenye gari wakaondoka naye. Dirisha limevunjwa na mlango umevunjwa.
Hii serikali na matukio haya ni serikali au ni majambazi?
Hao ni majambazi, lakini sio serikali.
Kama ni hiyo serikali, lakini hao watendaji wake ni majambazi.
Haiji kuvunja nyumba za watu. Alivyokuja aliwaambia nipeni karatasi kama mnanibeba. Wakasema karatasi nini? Hamna cha karatasi. Wamemburuza wakamtupa kwenye gari kama wanatupa.
Yaani walivyokuja hapa wameita Hamisi toka, natoka. Kwa nini hutoke? Waambia jamani, acheni nivae nguo, kwani kuna nini? Wakaambia toka. Hatujakaa vizuri, wakavunja mlango wa nje. Walivyomaliza nje wakaingia ndani wakaupasua. Walivyofika ndani nikamwambia jamani, kuna tatizo gani? Kimbeba mtu hivyo, acheni avae nguo. Akasema hamna cha nguo, tunayemtaka ni huyu. Walivyombeba wakamfikiza kwenye gari, arudi nyuma. Wakija wakamvua nguo. Nikamwambia nguo mnaenda kumvalisha gouni au? Wakasema yeye tunakutaka wewe. Nikamwambia sasa mimi na nini? Kama ni kwenda twendeni. Wakija hapa wawili wako nje, wawili wako ndani. Walivyomvua nguo nikaambia jamani, sasa mnataka kumbaka? Wakasema ndiyo, tunakutaka wewe na mume wako. Nikaambia sasa mwamtafuta mume au mnanitafuta mimi? Wakasema tunamtafuta mume na wewe. Ndio sasa kosa ni nini? Mama mkwe akatokea huko anapiga kelele. Kaambia mama, hawa watu wanataka kuniingilia na mambo ambayo sijategemea. Sasa sijui wamekuja kwenye nini. Mama mkwe akamtishia na bunduki, akakimbia. Wawili wako ndani, wawili wako huku mlangoni wamefungia. Walivyomvua nguo sasa, kuna baba mmoja akaja. Akija sasa ndio alioniokoa. Sijui ni wengine. Huyu mtoto wangu sasa alimuona babake akapiga kelele kweli. Haya, akasema sasa haka katakufa, akamrushia mwanangu teke na kitandani. Kaambia sasa jamani, je, huyu malaika anakosa gani? Akasema anatupigia kelele, watu sasa hivi wamelala. Kaambia sasa kama mnataka mimi, acheni kumpiga mtoto wangu. Kawa analia kweli. Alafu alivyokuja hapa akamwaga nguo zote kwenye sanduku. Alikuwa na 600,000 na tano. Tano nimeiona asubuhi hapo, sita wameondoka nayo.
Usiku yu tulikuwa tumelala, tukasikia watu wanakuja kama wavamizi, kagonga, wakija wakasukuma mlango, hawajafunguliwa na mtu yoyote. Wakiingia ndani tumelala, wakamvuta mume wangu, wakimvuta mume wangu mpaka kitanda kikaharibika. Alafu mume wangu ana biashara, ana mauzo ya siku 15. Hela zote alikuwa ameweka kwenye meza, wakachukua, wengine wakatoka. Mimi saa hiyo nikapiga makelele, nikatoka. Nikitoka mwingine akanichukua, akanisukuma mpaka mkono umeumia. Hela zote wamechukua. Biashara ndio hiyo hapo. Mauzo yote wamechukua hela.
Walikutwa kwenye kambi moja na pori moja inaitwa Mkundi ambalo wamejenga kambi haramu. Sasa haijulikani kwa nini wamejenga hiyo kambi, wanaishi kule, wanachangiwa mchele, mafuta huko ndani ya pori. Sasa polisi nafikiri viongozi wa kule walitoa taarifa kwamba kuna watu wa madala huwa wanaishi huku porini. Sasa sababu haijulikani, wamejenga kambi kubwa, wanaume tena wanaume kama 12. Kwa hiyo wamekamatwa 7, watu wanatafuta wengine. Sasa sababu za kuishi porini ndio inachunguzwa.
Okay, sawa sawa. Licha ya kukamatwa hivyo, mbona askari wanatuhumiwa kuwabaka wake zao waliowakuta na kuchukua na fedha?
Uongo. Kuna mtu ameguswa wala nini? Hata hao nimeongea nao hapo kituoni na nikupe ongea nao watuhumiwa, kwa sababu wao wenyewe nimewauliza hiyo maswala, sema hamna bwana, sisi hatujui hata kinachoendelea huko nje. Sisi tumekamatwa vizuri tukaletwa na gari, tena gari ya
Sasa unadhani watasema kwamba wamefanyiwa hivyo ila hali wako kituo cha polisi, waseme waanzeje kukiri?
kule. Hata si nimeongea na diwani Mustafa wa kule, amesema hamna hiyo kitu. Kule uzuri moja tunakaa polisi kata kule, tuna inspector ambao wako kule kwenye hiyo kata, mtendaji. Nimeongea na mabalozi kwa simu, hamna kitu mtu amefanyiwa, na kulikuwa hakuna sababu ya kufanya hivyo. Polisi wao walienda kuenda kusachi nyumbani kama wana vitu, wao wamekuta na mapanga, mashoka, silaha za jadi kule kambini.
Ina maana wananchi hawa wanaweza wakasema uongo, mheshimiwa mkuu wa wilaya?
Wewe tuje, njoo nenda kawahoji mwenyewe. Hiyo aliye rekodi ni uongo. Hiyo ya kubako wala sio kweli. Wasitafute tu huruma, wasubiri tu waone uchunguzi wa polisi, kwa nini wanaishi porini badala ya kuishi kwenye vijiji vyao. Walioenda kufuatwa nyumbani baada ya kusemana kwamba kuna mwenzetu yuko kule, ametoka hapa kambini ameenda nyumbani, wakawafuata.
Taratibu gani unatumika kuondoa wasiwasi kwa hiki ambacho kilichopo kwamba wake zao wamebakwa na kufanyiwa vitendo hivi vya kikatili na polisi, na kwa nini unawatetea ile hali haukuwepo eneo la tukio, mheshimiwa mkuu wa wilaya?
Maana ya kubakwa mtu si anaenda hospitali anakaguliwa che. Sasa utasemaje mtu amebakwa kwa kuongea? Wewe umemthibitishaje?
Lakini jamii ya huko huwezi ukafananisha na hiki ambacho unakisema hapa.
Nasema mtu aliyebakwa, si kuna taratibu za uchunguzi kwamba kama mtu kabakwa anaonekana, yaani kubakwa kunajificha.
Kama mkuu wa wilaya unasimamia upande wa wananchi ama upande wa polisi ambao wamefanya vitendo hivi vya ukatili na ubakaji?
Nimekuambia hakuna mtu aliyefanyiwa kitendo chochote. Mnaruhusiwa kwenda kwenye hiyo kijiji mkawahoji, mwapige picha, wala hamna mtu amezuiwa.
Inaonekana mheshimiwa unawatetea sana polisi hawa.
Hapana, sio polisi. Sasa polisi lazima wafanye kazi yao. Usalama wa kazi yake ni nini sasa?
Ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ndio wanakulinda kwa vyovyote.
Ambao na polisi ni wa kwangu, si ndio?
Yes.
Sasa naweza kutuhumu polisi kwa kitu ya uongo? Kwani polisi sio raia?
Sasa utaanzaje kuwasema polisi wako vibaya kama wewe ndio wako chini yako na hao ndio kila kitu?
Hapana, polisi sio wa kwangu bwana. Polisi ni wa jamhuri na mimi ni jamhuri. Tunachozungumzia hapa ni kile cha ukweli. Mimi sijatetea mtu, nimesema wamekamatwa, lakini hamna mtu amefanyiwa kitendo chochote. Meje, niseme na mimi uongo? Unasema na mimi mkuu wa wilaya niseme uongo?
Mnatetea.
Yaani unanifundisha namna ya kusema uongo tena? Hata kama mwananchi akisema na ni uongo, mimi na mimi niungane na uongo.
Mbona haya mambo unazungumza?
Wewe bana, sasa wewe si mwandishi ukafanya uchunguzi ese. Siku nne walikamatwa juzi, leo siku ya tatu. Kwani mimi askari watu walikamatwa polisi, mimi huwa naenda kukagua kila siku kituoni, mimi ni OCS ese.
Taarifa za ulinzi na usalama mheshimiwa unapatiwa, kuna vikao vya ulinzi na usalama.
Sasa napatia kwa maandishi. Kikao kuulizwa usalama kila siku. Wewe unanifundisha nini? Sasa kikao cha ulinzi na usalama ni kila siku. Lock up imejaa, njooni mkaangalie, bora watu wanakamatwa kwa sababu ya uhalifu.